Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la tatu, mada ya kutambua sehemu. Ulipokuwa darasa la pili ulijifunza kugawa vitu katika sehemu, kwa mfano robo, nusu na theluthi. Vile vile ulijifunza kusoma na kuandika sehemu hizo. Katika sura hii utaendelea kujifunza kusoma na kuandika sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo katika sehemu hii tutaweza kujifunza kuendelea kusoma sehemu nyingine mbalimbali. Hapa kuna zoezi ambalo linaonyesha zoezi la marudio kutokana na kile ulichojifunza darasa la pili. Tuanze na kipengele cha kwanza, kusoma sehemu. Kipengele cha kwanza cha leo tunachokiangalia ni kusoma sehemu. Vitu mbalimbali vinaweza kugawanywa katika sehemu au makundi yaliyo sawa. Kwa hiyo tunaambia kwamba vitu mbalimbali vinaweza vikagawanywa kwenye sehemu au makundi yaliyo sawa. Kwa hiyo kile kitu cha kutambua kwamba hivi vitu vimeweza kugawanywa kwenye makundi mbalimbali au vimeweza kugawanywa katika sehemu yenye sawa, tunasema hapa ni kusoma sehemu. Sehemu hizo zinaweza kuwasilishwa kwa vipande kama maumbo. Kwa hiyo tunaambiwa je, hizo sehemu zinaweza kuwakilishwa kwa vipande kama vile maumbo, mchoro. Hivyo basi tuone sasa namna gani tunavyoweza kusoma sehemu. Tuone jinsi gani tutaweza kusoma sehemu. Hapo tunaona mchoro wa kwanza unaonyesha kitu kizima kimoja. Huu ndio mchoro wetu wa kwanza, unaonyesha kitu kizima kimoja chenye vipande viwili vilivyo sawa. Hichi ndio kitu chetu kizima kimoja, lakini kina vipande viwili visivyo sawa. Umegawanya katikati, kuna vipande viwili vyenye sawa. Kipande kimoja kimetiwa kivuli, kipande kimoja kimetiwa kivuli na kipande kimoja hakijatiwa kivuli. Kwa hiyo sehemu hiyo ambayo ni sehemu katika sehemu katika moja iliyotiwa kivuli na kipande kimoja kati ya hivyo ya vipande viwili inaandikwa ni moja ya mbili. Kwa kuwa ni sehemu hii ndio kitu chetu, kina sehemu mbili, sehemu moja imetoa kivuli, sehemu nyingine haijatoa kivuli. Kwa hiyo katika kuandika tutaandika moja juu ya mbili. Kwa hiyo katika kuandika sehemu hii tutaandika juu ya sehemu ya moja juu ya mbili, kwa sababu ni sehemu ambayo ina vitu viwili, lakini kitu kimoja kimetoa kivuli, kitu kingine hakijatoa kivuli. Kwa hiyo tutaandika moja ya mbili. Tuangalie sehemu ya pili. Mchoro wa pili unaonesha kitu kizima kimoja chenye vipande vitatu. Huu ndio mchoro wetu wa pili. Unaonesha kitu kizima kimoja ambacho ni hichi. Kina vitu vitatu, moja, mbili, tatu, vilivyo sawa. Kipande kimoja katika sehemu hiyo kimetoa kivuli. Kipande kimoja kimetoa kivuli. Katika mchoro wetu tunaona kipande hichi kimoja kimetoa kivuli, alafu hivi vipande viwili havijatoa kivuli. Sehemu hiyo iliyotoa kivuli ni kipande kimoja kati ya vipande vitatu. Kwa hiyo sehemu hii iliyotoa kivuli ni kipande kimoja katika sehemu hizi tatu. Kwa hiyo sehemu hiyo inaweza kuandikwa moja chini ya tatu. Kwa kuwa sehemu ambayo imetoa kivuli ni sehemu moja ambayo ipo katika sehemu ya tatu, kwa hiyo tutaandika moja chini ya tatu. Tuangalie sehemu inayofuata. Sehemu inayofuata tumepewa umbo letu hili lina sehemu nne. Lina sehemu nne. Lakini katika hizi sehemu nne, sehemu moja ndio imetoa kivuli. Sehemu moja imetoa kivuli na sehemu tatu hazijatoa kivuli. Kwa hiyo kama ni sehemu moja ambayo imetoa kivuli na sehemu tatu hazijatoa kivuli, kwa hiyo tunapoandika tunaandika kwamba tunaandika sawa sana sehemu moja ambayo imetoa kivuli chini ya nne. Kwa hiyo tunaandika sehemu ambayo imetoa kivuli moja juu ya nne. Tuangalie mchoro wa nne. Mchoro wa nne unaonyesha kitu kizima kimoja chenye upande vinne vilivyo sawa. Vipande vyote vinne vimetiwa kivuli. Sehemu ya nne vinatuonyesha kitu kizima kimoja ambacho vipande ina vipande vinne na vipande vyote vinne ambavyo vipo sawa vyote vimetiwa kivuli. Kwa hiyo kama vipande vyote vinne vimetiwa kivuli, tutapoandika tutaandika ni nne juu ya nne, kwa kuwa vipande vyote vinne vimeweza kutiwa kivuli. Sehemu ya tano. Sehemu ya tano, mchoro wa tano unaonyesha kitu kizima kimoja chenye vipande vitano vilivyo sawa. Hii ndio sehemu ya tano, inaonyesha kitu kizima kimoja ambavyo ina vipande vitano, moja, mbili, tatu, nne, tano, ambavyo vipo sawa. Kipande kimoja kimetoa kivuli. Kwa hiyo tunaambiwa katika kipande kimoja kimetoa kivuli, alafu vipande vingine havijatoa kivuli. Kwa hiyo tutaandikaje hii sehemu ambayo imetoa kivuli? Kwa hiyo tutaandika ni moja juu ya tano ya sehemu hii ambayo imetoa kivuli. Kwa hiyo tunajua kwamba hii sehemu ambayo imetoa kivuli ni sehemu moja juu ya tano katika hii vipande vizima ambavyo vipo vitano. Tuangalie namba sita. Mchoro wa sita ndio huu. Tumepewa vitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tumepewa vitu vipo 8.
Mchoro wa sita unaonyesha kitu kizima kimoja chenye vipande vilivyo sawa. Kipande kimoja kimetiwa kivuli. Kwa hiyo katika vile vipande 8, kipande kimoja kimetiwa kivuli, kingine hakijatiwa kivuli. Kwa hiyo kipande kilichotiwa kivuli ni kimoja kati ya 8. Kwa hiyo hii inaweza kuandikwa ni 1 juu ya 8. Tuangalie mchoro wa saba. Mchoro wa saba unaonyesha kitu kizima kimoja chenye vipande 9. Huu ndio mchoro wa saba. Unaonyesha kitu kimoja chenye vipande 9 vilivyo sawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kipande kimoja kimetoa kivuli. Sehemu iliyotoa kivuli ni kipande kimoja kati ya 9. Kwa hiyo sehemu jinsi ya kuandika tunaweza kuandika 1 chini ya 9. Tuangalie mchoro wa nane. Mchoro wa nane unaonyesha kitu kizima kimoja. Huu ndio mchoro wetu wa nane, unaonyesha kitu kizima kimoja ambacho kina vipande 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Una vipande 8, lakini katika hivi vipande 8 vipande vitatu vimetoa kivuli. Sehemu iliyotoa kivuli ni vipande vitatu kati ya vipande 8. Kwa hiyo jinsi ya kuandika sehemu ambayo imetoa vivuli, jinsi ya kuandika sehemu hii ni tunaandika 3 juu ya 8. Tuangalie mchoro wa tisa. Mchoro wa tisa unaonyesha kitu kizima kimoja chenye vipande vitatu vilivyo sawa. Vipande viwili vimetiwa kivuli. Huu ndio mchoro wetu wa tatu ambao unaonyesha vipande vitatu ambavyo vipo sawa. 1, 2, 3. Na katika sehemu hizo tatu, sehemu mbili ndio zimetoa kivuli. Kwa hiyo sehemu iliyotoa kivuli ni sehemu ya tatu, sehemu iliyotoa kivuli ni 2 chini ya 3. Kwa hiyo jinsi ya kuandika tutaandika 2 chini ya 3. Tuangalie mchoro wa 10. Mchoro wa 10 unaonyesha kitu kizima kimoja chenye vipande 9. Mchoro wa 10 unaonyesha kitu kizima chenye vipande 9 vilivyo sawa. Vipande vinne vimetoa kivuli. Sehemu iliyotoa kivuli ni 4. Kwa hiyo itakuwa ni 9 chini ya 4. Tuangalie mchoro unaofuata. Mchoro wa 12. Mchoro huu unaonyesha kitu kizima chenye vipande vitano. Unaonyesha kitu kizima chenye vipande vitano ambao 1, 2, 3, 4, 5. Vipande vinne vimetoa kivuli. Katika hivi vipande vitano, vipande vinne vimetoa kivuli. Sehemu iliyotoa kivuli ni vipande vinne kati ya vipande vitano. Kwa hiyo itaweza kuandikwa, itaandikwa 4 chini ya 5. Mchoro 13 unaonyesha kitu kizima kimoja chenye vipande 7. Hichi ndio kitu kizima chenye kimoja ambacho kina vipande 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo kama una vitu 7, kwa hiyo utaweza kuandika 1 juu ya 7. Maana yake hii kitu kimoja ndio ambacho vimetoa kivuli na sehemu zingine hazijatiwa kivuli. Kwa hapo ilikuwa ni namna ya kuweza kusoma maumbo. Kuna zoezi hapa. Zoezi la pili. Utajibu maswali haya, andika maneno katika sehemu hizo. Tumepewa sehemu, kwa hiyo tuweze kuandika maneno. Tuandike hizi sehemu kwa maneno. Andika sehemu moja. Andika, alafu tumepewa swali la pili, andika katika sehemu moja. Andika katika sehemu 1 ya 5, 2 ya 7, nusu, robo tatu, 2 ya 9. Zingatia, baadhi ya sehemu za maumbo zina majina maalum. Kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo za maumbo zinakuwa na majina maalum. Msamiati, kuna nusu. Nusu ni kipande kimoja kati ya vipande viwili vilivyo sawa. Vilivyo sawa vya kitu kizima. Robo. Robo ni kipande kimoja kati ya vipande vinne vilivyo sawa vya vitu kizima. Robo tatu. Robo tatu ni vipande vitatu vya vipande vinne vilivyo sawa vya kitu kizima. Theluthi. Theluthi ni kipande kimoja kati ya vipande vitatu vilivyo sawa vya kitu kizima. Theluthi mbili ni vipande viwili kati ya vitu vitatu ambavyo vipo sawa. Kwa hiyo baada ya kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu leo cha leo. Lakini kuna zoezi ambalo tunahitajika ufanye ili kupima umejifunza nini au umeelewa nini katika mada yetu hii ya kuweza kutambua maumbo. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu. Asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.